Baadhi ya shule nchini bado hazijapokea wanafunzi wa gredi ya 10 huku serikali ikizidi kukaza kamba na kutoa onyo kali kwa wazazi wanaowazuia wanafunzi nyumbani. Mkanganyiko unaoshuhudiwa katika mpito huo umewaacha maelfu ya wanafunzi na walimu taabani. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Takriban wanafunzi 200,000 wangali kujiunga na gredi ya 10 hata baada ya shughuli ya kuwasajili wanafunzi hao kutamatika jana Jumatano. Kamishna wa eneo la Kati Joshua Nkanatha ametoa onyo kali kwa wazazi wanaowazuia wanao kuendeleza masomo. Machifu nao wakisema wako ange kutimiza amri hiyo.
Hatuwezi kusema mtoto amechelewa kwenda shule hataenda. Wote wasanywe na machifu na wapelekwe mashule.
Eneo la Kati limenakili jumla ya asilimia 84 ya wanafunzi waliosajiliwa katika gredi ya 10, ambapo kaunti za Kirinyaga na Kiambu zinaongoza kwa asilimia 88, huku kaunti za Nyeri, Murang'a na Nyandarua zikisajili asilimia 82 na asilimia 80 mtawalia.
Sababu ukisikia shule mahali watoto wanaambiwa walipe 500. Sasa hatuwezi kusema kuna mzazi amekosa 500 surely.
Idadi ndogo ya wanafunzi wanaojiunga na gredi ya 10 imesemekana kusababishwa na changamoto za kifedha, mimba za mapema na mkanganyiko kuhusu mtaala mpya wa elimu CBE.
The chiefs and assistant chiefs also will guide those who do not have school fees to the necessary offices.
Serikali ililazimika kuongeza kipindi cha kujiunga na gredi ya 10 kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 21 Januari, ila bado taifa lingali kuwafikia asilimia 100 ya mpito kutoka gredi ya 9 mpaka 10 ambayo inawapa wanafunzi fursa ya kupokea ujuzi katika nyanja za kiufundi, utafiti na sayansi. Machifu wamehimizwa kuzuru kila nyumba na kuandaa kampeni kupitia baraza na vituo vya kidini ili kuwashirikisha wanafunzi waliosalia nyumbani kuelekea shuleni. Elizabeth Atieno, TV47.